Ni swala la muda tu kabla Polepole hajavuliwa hadhi ya ubalozi. Japokuwa alikuwa amejiuzulu mwenyewe nafasi na majukumu yake ya kibalozi nchini Cuba, hadhi ya ubalozi huvuliwa na rais mwenyewe aliyefanya uteuzi. Kwa kawaida hadhi hii huwa ya maisha, maanake ni kwamba hubaki na mteule hata baada ya kuwa amestaafu. Lakini kuna mazingira ambayo humfanya mteule avuliwe hadhi hiyo. Baadhi ya sababu zinaweza kuwa rais kutokuwa na imani na balozi husika, au sababu zingine za kisheria. Kwa mfano, balozi husika akikabiliwa na mashtaka ya jinai kama ambavyo ilivyokuwa kwa Profesa Costa Mahalu aliyewahi kuiwakilisha Tanzania nchini Italia. Profesa Mahalu alisimamishwa kazi na kuvuliwa hadhi ya ubalozi mwaka 2007 na aliyekuwa rais wa wakati huo Jakaya Kikwete baada ya tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika ununuzi wa jengo la ubalozi nchini humo. Hata hivyo, mwaka 2018 Rais John Magufuli alimrudishia Profesa Mahalu hadhi hiyo baada ya mahakama kumkuta hana hatia. Lakini katika teuzi za kisiasa, kama ilivyokuwa kwa Polepole au Dr. Wilbrod Slaa, rais anaweza kuiondoa hadhi hiyo muda wowote ule anaopenda. Mara nyingi hutokea pale mteule anapokwenda kinyume na mrengo wa kisiasa, misingi ya kisera au matarajio ya utendaji kazi ya rais aliyemteua. Hii ni kwa sababu rais anapomteua mtu kuwa balozi, pamoja na mteule yule kuwakilisha maslahi ya nchi, hutarajiwa pia kunyamaza, kukaa mbali na kutojihusisha na siasa za ndani na hata kufanya kazi ya rais aliyemteua kuwa ngumu. Ifahamike, pamoja na balozi kuiwakilisha nchi, anamwakilisha rais binafsi pia. Sasa mteule anapoendelea kumbagaza rais aliyemteua, kama Dr. Slaa na sakata la bandari au ndugu Polepole na siasa za uchaguzi, si ajabu kuona rais anatengua na kufuta wadhifa huu.